Nyaga tayari kimeshakuwa kiwanja cha kanisa langu la Waadventista wa Sabato. Na mimi ninatamani kusikia kutoka kwa mchungaji ambaye amekuwa akilea kundi hili tangu miaka hiyo mpaka leo, ambapo yeye naye amekubali kuwa sehemu ya waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hapa ninaye rafiki yangu ambaye yeye pamoja na familia yake wamebatizwa siku hii ya leo ya Kristo la Waadventista wa Sabato.
Najisikia furaha kabisa, furaha kabisa.
Moyoni mwako kuna nini na ulipokeaje ujumbe huu na ukaamua kujitoa wewe pamoja na waumini wako?
Mimi nilikuwa ni mshiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, lakini ilifika sehemu nikatoka kujiunga na kanisa lingine la wana matengenezo. Lakini baada ya hapo sasa nimejaribu kufuatilia ule ujumbe waliokuwa nao. Nikaona ni ujumbe tu ambao ulikuwa hauna malengo, kwa maana waliongea kitu ambacho kiko mbele yetu, kwa maana walisema wakati huu ni wakati wa mateso, tunapaswa kuondokana na kanisa hili, maana halioni mambo ambayo yako yanakuja.
Pengine mchungaji, natamani kusikia kutoka kwako. Baada ya wewe kupokea hiyo habari, uliambukiza kwa waumini ama mlipokea wote kwa pamoja, na baada ya hapo ikaweje?
Hiyo imani niliifuata ili kwamba niweze kuchunguza kwamba mambo yakoje, lakini baada ya hapo ndo nilijikuta kwamba niko nimeweka uchungaji na nikawa sasa nimefanya huo uinjilisti wa kupata hawa washiriki wote 11. Lakini sasa kwa baadaye nilipoendelea kuchunguza nikagundua kwamba madai hayo hayakuwa ya kweli, kwa sababu
Kupokea ujumbe, uliambia waumini wako ya kwamba njia sahihi sio hii ambayo nilipita, lakini hii ambayo hivi sasa umeamua kuichagua kwa njia ya ubatizo.
ni kila unabii una wakati wake. Liko andiko moja katika kitabu cha Mhubiri sura jambo na wakati wake. Sasa kubwa la ujumbe niliokuwa nao.
Naam, hivyo ndivyo kazi ya Mungu inaendelea kusonga mbele na tunaendelea kushukuru sana Kija kwa taarifa hiyo kutoka huko Sengerema. Mnasemaje watu wa Mungu? Huu ni ushindi mkubwa sana na tunamshangilia Mungu kwa ajili ya kazi kubwa hii ambayo imefanya.
Amen.
Hivi ndivyo nyayo za mpekuzi zinaendelea kutubariki katika mkutano huu wa Kihonda.
Naam. Na kwa sasa basi tunakwenda kusoma jumbe chache.